Yesu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mwema, ni msaada wetu wa karibu, ni kimbilio na tumaini letu. Wewe ni yote katika yote. Hatuna lugha, hatuna namna ambayo tunaweza tukajieleza kwako ikaelezeka. Zaidi sana itoshe kusema wewe ni Baba. Tunajua ni wanadamu, yamkini kwa mawazo, maneno na matendo tumekukosea. Tutakase, tuoshe kwa damu yako na neema yako ituatamie na kutuficha. Nenda nasi tena katika kipindi cha siku ya leo, katika kile ulichokusudia kusema nasi tuko tayari. Tutumie kama vyombo vyako kusema siri zako waziwazi. Tunawaombea wasikilizaji wetu wowote walioko ndani na nje ya nchi na mahali popote, kwa namna yoyote wanaotufuatilia. Mungu asipungukiwe, wauone mkono wako na neema yako. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen.
Amen.
Jamani, yani basi tu mimi ningetamani siku zingine ingekuwa TV muwe mnaona.
Na leo ni tarehe 28 mwalimu, wiki ya mwisho ya mwezi wa 8.
Wewe mchokozi sana.
Nilisahau.
Kwa itabidi tuiombee, tumshukuru Mungu, lakini pia kuomba kwa ajili ya mwezi ujao.
Ndio.
Asante, utanikumbusha wakati tunaingia kwenye maombi.
Sawa.
Amen.
Amen.
Basi msikilizaji wangu ambaye tulikuwa sote, nilitamani sana sana tuwe tumemaliza hili somo kwa wiki iliyopita kwa ile Jumatatu na Ijumaa, lakini kama tulivyokwisha kujieleza na dada Poti nalivyosema tulishindwa. Kwa nimetamani leo tuhitimishe. Kwa nitakuomba tena, tutatumia somo letu kwa vipindi vyote viwili, lakini kile kipindi cha pili au kipengele cha pili tutakuwa na muda pia wa kuombea ndoto. Kuna watu dada Poti nalianza kunitafuta, mtumishi, sasa ulisema tutaombea ndoto, inakuwaje? Nikamwambia subirini. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia, kwanza nilijua kwamba mko serious, mnamaanisha, lakini pia sasa nadhani ndio huu muda ambao tunapaswa sasa kujiachilia mbele za Bwana ili Mungu aweze kutuhudumia.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo vipengele vyote viwili tutaendelea na lile somo letu. Nitaainisha vitu vichache kwenye kipengele cha kwanza, alafu kile cha pili tutaingia ndani zaidi ili kuweza kuona tunaendaje. Kwa wale ambao inawezekana ni kipindi chao cha kwanza, kuna mahali tulitoka na kichwa cha somo letu. Ninakosea. Kichwa cha maelekezo yetu ni ndoto. Kwa hiyo sio somo, ni maelekezo. Kwa nini tumelipa kichwa cha maelekezo? Ni mambo ambayo binafsi yamenisaidia. Nimesoma vitabu na makala za watu wengine, lakini pia kupitia vipengele vya ushauri, maombi na maombezi, kuna vitu ambavyo watu wamekuwa wakinishirikisha na vitu ambavyo watu wengine wamevituma kama ushuhuda. Kwa kuna watu hapo walikuwa wanatuma kama ushuhuda, lakini mimi nilikuwa na vidaka kwenye kona hiyo. Lakini pia yale maswali mengi ambayo watu walikuwa wanaulizwa kuhusu ndoto. Kwa tukaona tupate maelekezo yatakayotusaidia. Tuliainisha vitu kadhaa kwamba ndoto ni miongoni mwa mlango ama njia ambazo Mungu anazitumia kuwasiliana nasi, kututahadharisha na kutuelekeza. Jambo la pili ambalo sikulizungumzia pale mwanzoni, leo niliseme kwa mara ya kwanza ni hili. Ndoto ni mambo ya siri yaliyo katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu anakushirikisha ili uyajue, uyatamie na upate matokeo. Kule mwanzoni sikuitaja hii, lakini baadaye niliona ndani yangu ni muhimu na hii iwepo, kwamba ndoto ni mambo ya siri. Kwa ndo maana unapoota ndoto, manake Mungu anakushirikisha siri. Hilo ni muhimu sana, siri. Kwa hiyo ni mambo ya siri yaliyo katika ulimwengu wa roho anayokushirikisha Mungu ili uyajue, uyatamie, upate matokeo. Na ndio maana hakuna anayejua tafsiri na maana ya ujumbe ulioko kwenye ndoto isipokuwa Mungu aliyekuotesha hiyo ndoto. Jambo la pili tukasema ndoto ni halisi kwenye ulimwengu wa roho, bado haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa iko mistari mingi, sitamani kutaja na mistari kwa sababu naona okay, kuna watu wanahitaji mistari. Kwa kama naandika Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 10, Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 10, alafu Mwanzo 45 mpaka 9 tuliona habari za ndoto ya Yakobo, lakini pia tuliona Mathayo 2:12 mpaka 13. Tuliona namna ambavyo wale mamajusi wanapotahadharishwa kuto kurudi tena kwa Farao kwa Herode, lakini pia na Yusufu anapotahadharishwa kumuondoa mtoto. Na hiyo ya pili ambayo nimeisema kwamba ndoto ni halisi katika ulimwengu wa roho, bado haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili, Ni Habakuki 2 mstari wa 3. Habakuki 2 mstari wa 3. Kwa hiyo Mungu anapokupa hiyo ndoto ambayo bado haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili, kuna mambo ambayo anataka uyafanye. Jambo la tatu, ninajaribu kutaja vitu vichache ili angalau kukupa picha. Kuna mahali nataka nitumie muda wangu kiasi cha kutosha. Angalia jambo la tatu, tulisema vyanzo vya ndoto. Vyanzo vya ndoto, tukasema unaweza ukaota ndoto inayotokana na Mungu. Kwa hiyo chanzo cha kwanza ni Mungu. Chanzo cha pili ni shetani. Chanzo cha tatu ni shughuli zetu za mchana. Kwa kile unachokifanya mchana kinaweza kikajirudia usiku. Tulisoma hiyo Mhubiri 5 mstari wa 3. Mhubiri 5 mstari wa 3. Jambo la nne, kila ukiota ndoto fanya mambo yafuatayo. Tuliainisha mambo manne ya msingi sana unayopaswa kuyafanya baada ya ndoto. Jambo la kwanza nikakwambia haimaanishi kwamba ni kanuni. Mungu anaweza akakupa vitu vingine na namna nyingine, ama unaweza ukajifunza kutoka kwa wengine namna nyingine. Hizi nimekuwa nikizitumia na zimenisaidia na watu wengi tulipowaelekeza kuna matokeo, na ninajua bado tunaendelea kujifunza. Inawezekana tukija wakati mwingine tutakuwa na kitu cha ziada. Jambo la kwanza, ukiota ndoto, andika ndoto yako. Kwa hiyo tukitaka kukagua kwenye kitanda cha mtu muumini anayesikiliza somo hili, tunategemea pamoja na vitu vingine tukutane na diary ndogo na peni. Kwa nini? Kuna wakati unaweza ukaota ama ukapewa mstari ama ukapewa maelekezo. Jifunze kuandika. Watu wengi si wazuri kwenye kuandika, tunataka kutunza kichwani. Adui anajua kucheza na akili zetu, anaweza akakukipu bize ukasahau message ya kile ambacho Mungu amesema na wewe. Na hasa watumishi wanaosimama madhabahuni, kuna wakati Mungu anaweza akakunong'oneza kitu. Ukisema utakitunza kwenye akili, tayari baada ya dakika kadhaa kimeshapotea. Jifunze kuwa na kitu cha kuandikia. Sasa tunapozungumzia ndoto, jifunze kuandika hiyo ndoto. Habakuki 2:2 anasema andika njozi, andika njozi. Kwa nini uandike? Tulisema lengo ni ili usije ukasahau, Mungu akijibu ujue, lakini pia unatunza ushuhuda ukijibiwa. Lakini cha nne, unajua ipi imejibiwa na ipi ni bado katika orodha ya zile ndoto ulizonazo. Lakini pia kuonyesha kwamba unamaanisha. Unajua kuandika manake unamaanisha, uko serious. Na ndio maana darasani kuna watu huwa wanalazimishwa kuandika. Kwa nini? Kuandika kuna kusaidia kutunza kumbukumbu kubwa zaidi kuliko ule uwezo wa kutunza akilini peke yake. Ninajua kuna watu wana uwezo wa kudaka, lakini huwezi ukadaka kila kitu. Kwa hiyo ukishaandika hiyo ndoto, jambo la pili, hakikisha unakemea, unavunja, unaharibu, unabomoa, unateketeza kila vitu vibaya ulivyoviota. Narudia tena. Jambo la kwanza unaandika. Jambo la pili, kemea, vunja, haribu, bomoa, teketeza kila vitu vibaya ulivyoviota kwenye maombi. Nilikwambia unapofanya tendo hili ni sawa na kujenga ukuta kati ya kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho ulichokiota na kile ambacho bado hakijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa ndo maana mahali hapo hupaswi kufanya mzaha. Huo ukuta ama ulinzi wa mambo hayo unapaswa kujengwa kwa maana ya uimara sana. Na ndo maana nilikwambia usiwe na haraka. Watu wengi wanataka kukemea dakika mbili alafu anasema mtumishi nimekemea alafu Kemea kwa muda mrefu, usiwe na haraka. Pambana, kwa sababu unapambana na hicho kilichoko ndani kwenye ulimwengu wa roho. Nilikwambia fanya hilo tendo mpaka umesikia amani, umesikia kutoa mzigo, umesikia wepesi moyoni. Maana yake hicho ni kibali ya kwamba songa mbele. Hujasikia huo wepesi, usilazimishe kwenda hatua nyingine. Una haraka, unakimbilia wapi? Kaa hapo. Kuna watu unaweza ukakemea siku nzima, yaani kuanzia asubuhi siku hiyo ndani yako unasikia mzigo wa kukemea hicho kibaya ulichokiota. Endelea. Kuna wengine unaweza ukaenda siku mbili, wengine siku tatu, wengine wiki, wengine mpaka mwezi, hata mwaka. Umekamatwa tu kwenye eneo moja la kukemea. Maana yake ukuta wako unapaswa kuwa mkubwa kwa kadiri ya Mungu alivyoona kile kinachotarajia kuja kupitia ndoto aliyokuonyesha. Kwa usiwe na haraka sana kwenye kona hiyo. Na ndio maana utaiangalia kule baadaye, kuna watu wanaota wanakemea, lakini inatokea kwa nini? Hawakujenga ukuta wa kutosha kwenye hiyo kona. Kwa hiyo ishu ya kukemea, kuvunja na kuharibu usiende nayo haraka. Na jambo la B kwenye hicho kipengele, kuna mambo mema unaweza ukayaota. Yaani yako, nimesema kuna mambo mabaya unayaota kwenye ndoto, kemea, vunja, haribu, teketeza. Lakini kuna mambo mema. Unaweza ukaota umepata mtoto, unaweza ukaota umepandishwa cheo, unaweza ukaota umepata kazi. Vile vitu vizuri havipaswi kuachwa.
Sasa kuna mtu mmoja akaambia, mtumishi, nimefuata kanuni zako, lakini hii hebu niambie, haina kukemea, nafanyaje? Nilisema kama ni vibaya, vuruga, haribu. Kama ni vyema, vifunike kwa damu ya Yesu. Full stop. Kwa sababu huwezi ukaota vilivyoko katikati ya ubaya na wewe. Kwa hiyo vile vizuri viatamishe. Mtoto wako amefanya vizuri darasani, viatamishe kwa damu ya Yesu ili adui asivivuruge. Kwa tunapaswa kuviatamisha kwa damu ya Yesu. Haya, jambo la tatu sasa. Jambo la kwanza andika. Jambo la pili kemea, vunja, haribu. Bii yake vifunike kwa damu ya Yesu. Jambo la tatu, rudi kwa Mungu kumuuliza maana ya ndoto. Hapo ndipo Wakristo na walokole wengi tunafeli. Rudi kwa Mungu kumuuliza maana ya ndoto. Nini maana ya ndoto hii? Tulisoma kwenye Mwanzo 40 mstari wa 8, mahala ambapo tulieleza vizuri kabisa kwamba mwenye kujua tafsiri ya ndoto ni Mungu. Kwa hiyo mwenye maana, mwenye ujumbe, mwenye message iliyoko kwenye ndoto ni Mungu. Hatua hii nilikwambia pia haihitaji uwe na haraka, haihitaji uombe ili mradi, haihitaji ulipue. Unahitaji kuwekeza muda na nguvu na kiwango cha kutosha mpaka umesikia kitu. Kwa hiyo kuandika hakuna shida, lakini kukemea na kuomba maana, hapa panahitaji utulivu. Hakikisha unakaa hapo kwa utulivu mpaka umesikia maelekezo ya kile ambacho Mungu amekusemesha. Sasa kuna namna nyingi ambazo Mungu huwa anasemesha watu. Sasa watu wengine wanaweza kauliza, Mungu anasemaje? Kwani siku zote Mungu huwa anasemaje na wewe? Yaani ni namna ile ambayo Mungu anaweza akasema na wewe. Japokuwa niliwaainishia watu wengine kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo Mungu anaweza akatumia unapokuwa unang'ang'ana kutaka kujua maana. Cha kwanza nilikwambia Mungu anaweza akakupa ndoto part 2. Ndoto part 2. Kwa ndoto part 1 ni ile ambayo hujajua maana. Ndoto part 2 ni ile ambayo imebeba maana ya kile ulichokiota. Jambo la pili, Mungu anaweza akaleta maono. Nilisema maono ni katikati ya mtu amelala ama yuko macho, hapo katikati. Yaani usingizi hajakupitia sana. Inawezekana mchana umekula au umekunywa chai, wengine asubuhi umekaa tu kwenye sofa yako, ghafla ka usingizi kwa mbali kakapita. Yaani bado akili haijazama kwenye usingizi. Kuna picha zinatokea mbele zako, zinaweza zikawa zimebeba huo ujumbe au message ya kile kitu ambacho Mungu anataka akupe maana yake. Lakini jambo la tatu, Mungu anaweza akakupa mstari. Nilikwambia kwenye mstari kuna vitu vingi. Kuna watu tunasoma tu Biblia ya moja, nikakwambia ukipewa mstari hakikisha huo mstari unaurudia mara kwa mara moja. Lakini cha pili, soma reference zake kuona mistari mingine imesemaje. Lakini cha tatu, soma version ama matoleo tofauti tofauti ya Biblia. Usiwe na aina moja ya Biblia, uwe na Biblia tofauti tofauti. Lakini jambo la tatu, hakikisha unafuatilia hiyo mistari hata unapopata neema ya kwenda ibadani. Kuna wakati unaweza ukapewa mstari na ibadani ukafundishwa. Na ndio maana nikutahadharisha sana, usiende ibadani kama mshabiki, nenda ibadani kama mwanafunzi. Kuna namna ya tofauti ambayo Mungu atafanya kitu pamoja na wewe. Kwa nilikuainishia baadhi ya matoleo ya Biblia, nikataja matoleo kadha wa kadha. Sitamani kutumia muda wangu mwingi huko. Nikakupa tahadhari baada ya hayo mambo matatu. Nikasema jambo la kwanza, usilazimishe majibu yako kuwa majibu ya Mungu kwenye ndoto. Hapa ndipo tunapokosea. Ndoto ni halisi. Kwa ukilazimisha jibu lake, manake umepata kitu ambacho sio kweli. Silazimishe. Ngoje Bwana kwenye hicho nachoomba. Jambo la pili, usilinganishe majibu ya watu wengine na majibu yako. Hapa tuliponana ile siku ya Ijumaa, kile kipindi cha mwisho, watu wengi walionipigia simu na mwingine waliandika message hapa, waliniongezea matilio kwenye hiyo kona. Mmoja akashuhudia akasema aliota, kila anapoota sherehe ya mtu wa karibu huwa inatokea msiba kwa mtu wa mbali. Akiona sherehe ya mtu wa mbali ni msiba wa mtu wa karibu. Sasa unaweza ukaota ndoto hiyo, mtu akakuletea akaambia nimeota ndoto ya sherehe, ukaambia huyo kuna mtu anataka kuoa ama kuolewa. Nilikwambia tafsiri ya kile ambacho Mungu anakupa, mwenye tafsiri ni Mungu. Sasa angalia, huyu anaota sherehe lakini unatokea msiba. Sasa ukichukulia rahisi kwa kulinganisha na mwingine, umepigwa chenga. Lakini mama mwingine ambaye alinipigia simu akanambia yeye alikuwa ameota yuko kwenye sherehe kubwa sana, na kilichoandaliwa ni vyakula vingi, lakini pamoja na matunda ambayo yalikuwa kwenye mti. Yani matunda yako kwenye mti, mti huo ni mkubwa sana, matunda yake yamenyauka, si matunda mazuri. Akasema mimi siko tayari kula. Na anasema mtumishi, sikujua nini cha kufanya. Baada ya mwezi mmoja mume wake akafariki. Sasa angalia, matunda kunyauka na mume wake kufariki.
Huoni mfanano. Kwa usilinganishe majibu ya ulichokiota na watu wengine. Tafsiri na maana ya ndoto ya ulichokiota ni Mungu peke yake. Na ndio maana ajenda ya kutulia kumuuliza Mungu maana, usikimbizane nayo. Hapo ndipo palipobeba hatima ya kwako. Kwa hiyo nikakwambia usilazimishe, usilinganishe majibu ya ndoto zako na watu wengine, lakini si kila unachokiota kwenye ndoto maana yake ni sawa na uhalisia wa ulichokiota. Sasa nimekupa mfano wa sherehe na msiba, nimekupa mfano wa matunda yaliyonyauka na kufiwa. Kwa hivi vitu ni vitu muhimu sana. Tuliona hata yule mwokaji na mwoshaji kwenye kitabu cha Mwanzo, namna ambavyo ilivyotokea tofauti tofauti kabisa. Nitaka upate hiyo picha. Sasa jambo la nne, ukisha umeandika, umekemea, umevunja, umeharibu, bii yake umefunika kwa damu ya Yesu. La tatu, umeenda kumuuliza Mungu maana. La nne, umeshapewa maana, umejua maana ya kile ulichokiota kwenye ndoto ni hiki. Jambo la nne, anasema ukishajua ama ukishapewa message, ingia kufanyia kazi kile ulichoambiwa. Usikiache tu hapo. Umeota ndoto, umeiandika, umekemea kama ni vitu vibaya, umefunika kwa damu ya Yesu, umeomba maana yake ni nini. Kwa umeshajua maana, maanake swala la kujua maana ni ili tujue nini cha kufanya. Hatujui maana ili tulale. Tunataka kujua maana ili hiyo maana ndiyo itupe maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo ukishapewa maana, ingia kufanyia kazi kile ulichoambiwa, kishughulikie. Kama kwenye maana ya hiyo ndoto umepewa tafsiri ya kwamba ni roho za mauti, ni roho za magonjwa, ni nguvu za giza, ni mashambulizi kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara na kadhalika, maana yake sasa unapaswa kuishughulikia. Sasa watu wanaweza kauliza, unashughulikiaje? Mungu akubariki sana wewe unauliza swali hilo, japokuwa ni swali dogo sana halifanani na umri wako. Haya, wale wanaouliza unashughulikiaje sasa, ngoja nikupe mfano mmoja wa namna ya kushughulikia hizo ndoto. Mathalan ni mashambulizi kwenye kona yoyote, kwamba ulichokiona ni mashambulizi. Madam mathalan umeota kwamba unapigana na mapanya. Sasa nimesema mathalan, usianze kusema umetoa tafsiri ya kwamba umeota unapambana na mapanya. Umefanya ile michakato yote mitatu ukapewa tafsiri ya kwamba tafsiri ya panya ni mashambulizi kwenye biashara ya kwako. Nimesema kwa mfano. Sasa unachopaswa kukifanya kwamba biashara yako iko kwenye mashambulizi, kwa unapaswa kuiombea. Sasa miongoni mwa zaburi zinazoonyesha namna ya kuomba ili kupambana na wanaoshambulia biashara yako ni Zaburi ya 35. Soma ile yote, lakini nitakusomea mistari michache. Anasema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami. Maana yake umeonyeshwa ya kwamba hao panya uliokuwa unawaota unapambana nao ni mashambulizi kwenye biashara. Nimesema mathalan. Kwa hiyo unaposoma Zaburi hii kama maombi ya kwako, maana yake unaingia kwenye maombi ya kupambana na hicho kinachoshambulia biashara, kama ni ndoa, kama ni kazi ama chochote. Anasema upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki wapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wafadhaishwe wanizuliao mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Nitaka uone hiyo connection. Kama hiyo roho ni ya kimashambulizi, sawa na maana ulioipata kwenye kile ulichomuuliza Mungu, maana ama message iliyoko kwenye ndoto. Kwa misingi hiyo unapaswa kulishughulikia kwa kiwango cha hali ya juu, ili kisitokee, ili kisilete madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mambo ambayo watu wengi wakiota huwa wanakosea. Mambo ambayo watu wengi wakiota huwa wanakosea. Niliainisha mambo kadhaa hapa, hebu nikimbizane nayo angalau nifike mahali ninapotamani. Angalia jambo la kwanza, watu wengi wakiota ndoto wanapuzia. Hata wewe unayenisikiliza ni mpuziaji mzuri sana wa ndoto. Upone kwa jina la Yesu. Ndoto nimekwambia ni halisi kwenye ulimwengu wa roho, bado haijawa dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Usipuzie ndoto. Unajua kuna ndoto unaweza ukaziota ukaamka asubuhi ukasema afadhali. No, sio afadhali, haijaisha. Maana yake ni mwanzo wa mchakato wa kile ambacho kiko rohoni kinahitaji kuja mwilini. Kwa hiyo usipuzie ndoto. Usione ni afadhali hiyo imekuwa ni ndoto, bado haijaisha, na hiyo ni hatari sana. Lazima uhakikishe kwamba unajua, unafuatilia na unajua nini kilichoko ndani yake. Jambo la pili, waotaji wengi wa ndoto wakisha kuota wanakimbia kwa watumishi. Nilikutahadharisha sana, nikasema nini maana ya kukimbilia kwa watumishi? Maana yake tendo hilo unalolifanya, maana yake kwanza humwamini Mungu aliyekuotesha, mbili hujamjua Mungu wako kwamba anaweza. Kwa hiyo ni mbaya. Hakikisha kwamba unakaa na Mungu wako ili aweze kukupa tafsiri ya kile ulichokiota. Lakini jambo lingine, ngoja niangalie na muda wangu kama unaniruhusu. Muda unaniruhusu kidogo. Ngoja, kuna kitu hapa ninataka kukiruka lakini nasikia ndani yangu nikiweke sawa. Kwa nimekwambia hilo ni kosa kubwa sana, kwani kama Mungu amekuotesha, amekuonyesha hiyo ndoto wewe, maanake amekuamini na anajua anaweza. Kwa hiyo unapaswa kuwajibika, sio kutafuta msaada nje. Aliyekupa na aliyekuotesha ndoto hiyo analo jibu, sio watu. Na nikupe jambo la pili, hata yule anayekuaminisha ya kwamba yeye ni bingwa wa kutoa tafsiri ya ndoto, inawezekana alipewa hizo za wengine, sio ya kila mtu. Ya kwako inawezekana mwenye hilo sio yeye, ni Mungu peke yake. Ndio maana tendo hilo la kiroho, yani la kwenda kutafuta mtu mwingine, ni kujilemaza na kujiona huwezi ila mtumishi. Nilishazungumza, Yesu aliyoko ndani yako, Yesu aliyoko ndani yangu ni kilo zile zile. Usije ukaaminishwa ya kwamba kuna Yesu yuko ndani ya mtu mmoja ni mkubwa zaidi. Na ndio maana jifunze kujiamini. Kuna mtu amepigia simu juzi akasema, mtumishi, mwanangu amefika mahali, yani asubuhi ya leo ameamka hayuko sawa. Sasa huko nako ni kukosa imani juu ya kile kilichoko ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akavipitisha kwako. Lengo ni kutaka tu kukukomaza ili ujue namna ya kujitegemea. Usiishi maisha ya kutegemea kila wakati. Jiulize swali hili. Unampigia mtumishi afu anakuambia amekufa, tuko kwenye mazishi yake. Unafanyaje? Kumbuka ni mwanadamu. Sisi ni binadamu kabisa. Anasema ndo amekufa, ndo tuko hapa makaburini. Yaani unakuona namna ambavyo nguvu zitakuishia. Na ndo maana usijenge imani kwa watu, jenga imani kwa Mungu wako. Na wacha nirudie kusema, Mungu wako anaweza kama anavyoweza kwa watumishi wowote. Usilemazwe na usidanganywe na mtu kwamba kuna mtu ni bingwa wa kufanya kitu fulani. Bingwa ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako na yuko ndani yake pia. Hapa najua nanuniwa na watu hapa. Kwa cha kwanza ni kujilemaza na kujiona kwamba huwezi ila mtumishi. Lakini pia kupunguza nafasi na hadhi ya Mungu wako kukujibu na kumpa nafasi hiyo Mungu, na kumpa nafasi hiyo mtumishi. Kumbuka Mungu wako anaweza, mpe nafasi ya kutosha ili aweze kukuvusha. Lakini jambo la tatu nikasema ni uvivu tu, kutokutaka kutafuta uso wa Bwana. Isaya 55 mstari wa 6, Mithali 8:17. Isaya 55 mstari wa 6, Mithali 8:17. Mtafuteni Bwana maadamu yupo. Na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Kuna wakati Mungu anakupitisha mahali ili uwe na bidii ya kumtafuta. Acha uvivu. Kama umekaa na jirani yako mwambie acha uvivu. Kumbuka swala la kushirikisha mtumishi si dhambi na si makosa, ila ni pale tu unapokuwa umeambiwa na Mungu mshirikishe. Sasa kuna ile kanuni ambayo watu wengi wanaitumia, anampigia mtumishi wito, akiona patikana anampigia makundi. Hiyo pia ni faulo. Maanake hauna uhakika ni nani mtu sahihi aliyebeba kitu hicho kwanza. Sijui kama huwa mnafuatilia hapa. Kuna watu wanasema, watumishi, kabla sijapiga simu niliomba kwanza nipate kibali, halafu nashangaa amepata line. Kwa hiyo hata kabla hujamtafuta mtumishi, mwambie Mungu ni yupi ambaye amebeba jibu la kile ninachokipitia. Na ndio maana ukimpigia huyo mtu, ndani yake Mungu anakuwa ameweka utayari, ameweka huo mzigo, ameachilia na hicho unachotamani ufanye. Sikiliza, si kila mtumishi amebeba cha kwako. Kuna wakati huyo mtumishi unayemwona hana chochote, inawezekana ndiye aliyebeba jibu la kwako. Unapaswa kukaa na Mungu kwa utulivu, akupe kile ambacho mtu ambaye amemkusudia katika hatua ambayo Mungu amesema unahitaji kumshirikisha mtu. Bahati mbaya sana tuna Wakristo wanaotaka kuweka wazi kila kitu, kila kitu kwa kila mtu. Kiroho haiko sawa. Niligusia vitu kadhaa hapa, wacha nivirudie haraka haraka. Anasema kuna vitu ambavyo vinapaswa viwe siri yako. Mathalani, hata kama ukifunga haipaswi kuwa tangazo kwenye status. Sasa bahati mbaya siku hizi kila kitu nataka kuweka sawa. Jamani, nimefunga siku ya tatu, umeulizwa? Na wengine anapiga hapa simu, mtumishi, naomba uniombee, nimefunga tatu kavu. Hilo sio tangazo la biashara. Ni wewe kujinyenyekeza na Mungu wako. Hatuhitaji kujua, halihitaji kuwa tangazo. Tulisoma kutoka kwenye Mathayo 6:16 mpaka 18. Unapofunga jipake mafuta, usianze kutangaza swaumu kali.
Ni kujiondolea thawabu yako ya kufunga unakofunga mbele za Bwana. Hatutangazi. Sasa siku hizi sijajua kama tumeendelea ama ndo tumeharibu. Tunafika mahali hata masuala ya kufunga na kuomba tunatangazana hata redioni. Jamani, hilo linapaswa liwe siri, siri kati yako na Mungu wako. Sio jambo ambalo kila mtu lazima ajue. Lakini jambo la pili unalopaswa kulitunza kuwa siri unapotoa sadaka yako. Anasema mkono wa kushoto usijue ulichobeba mkono wa kulia. Mathayo 6:3-4. Mathayo 6:3-4. Lakini jambo la tatu, hata unapoomba anasema jifungie ndani. Mathayo 6:6-8. Mathayo 6:6-8. Fungua, anasema fungua chumba chako, fungua mlango wako, ingia kwenye chumba chako cha siri, na Mungu aonaye sirini atakujaza. Sasa bahati mbaya sisi tunataka kila kitu kiwe wazi. Umenunua kiwanja tayari, kila mtu anajua. Umechumbiwa, tumevalishwa pete, kila mtu anafahamu. Mimi huwa naitaga ni ushamba kama ushamba mwingine. Kwa unapoota ndoto juu ya mtu, jambo la tatu hilo. Jambo la pili lilikuwa ni nini? Jambo la pili lilikuwa ni, ngoja niliweke vizuri kwa wale watu ambao inawezekana waotaji wengi wa ndoto wakishaota wanawashirikisha watu. Hilo lilikuwa la pili. Lakini la kwanza lilikuwa mambo ambayo watu wengi wakiota wanakosea, kupuuzia ndoto, la kwanza. La pili, kuwashirikisha watumishi. La tatu sasa, nitaka likae kwenye mtiririko mzuri kwako. La tatu, unapoota ndoto juu ya mtu usifanye kosa kama wengine wanavyofanya, kunyanyuka na kwenda kumshirikisha, kunyanyuka na kwenda kumwambia, kunyanyuka na kwenda kumsimulia. Hata kama ni mtu wako wa karibu, sikiliza wanandoa, hata kama ni mumeo, ni mkeo, ni watoto wako, ni wazazi wako, hujaambiwa nyamaza. Kwa nini? Kuna ndoto ambazo Mungu anaweza akakupa ili ushughulike nazo kimaombi, sio kwa matangazo. Na kuna watu mmevuruga sana kwenye hiyo kona, kila kitu unachokiota mumeo na mkeo anakijua. Sio sawa, sio afya, kiroho haijakaa vizuri. Anasema hata kama ni mtu wako wa karibu sana, kwa maana ya mke, mume, watoto, wazazi, kabla ya kumwambia Mungu, manake kama Mungu hajakuambia mwambie, ng'ang'ana nalo kwenye maombi. Kuna vitu vingine unapaswa kuota na kushughulika navyo hata uliyemuotea asijue. Shida ni kwamba sisi tunadhani kumwambia mtu ndiko kuonekana tumekomaa kiroho. Wacha mimi niseme, huko ni kuonekana hujakomaa kiroho. Kumbuka kuna mambo unaoteshwa ili uyabebe kwa maombi. Ukikosea na kumwambia, unaweza ukajikuta umehamishwa kwenye reli, umeondolewa kwenye uwepo. Na saa zingine kumwambia mtu ni kutoa siri kabla yai halijaiva. Sasa sijui ni Kiswahili kizuri, kabla yai halijawa tayari kuangua kifaranga, labda hiyo ni nzuri zaidi. Kwa utajikuta yai linaharibika, yani kila ulichokiota kabla hakijakomana kuleta matunda kinaharibika. Kama ni yai linakuwa ni yai viza, unaharibu maono. Kumbe hata katika ndoto unapaswa kunyamaza. Umesikia hiyo sentence? Unapaswa kunyamaza. Kuna vitu ng'ang'ana navyo kwenye maombi. Nilikutana na mtu mmoja anasema nataka kuonana na kiongozi fulani wa nchi. Nikamwambia ehe, imekuwaje? Akaambia Mungu ameniotesha. Nikamwambia alivyokuotesha, amekwambia ukamuona? Akaambia sasa kama nimemuotea yeye sinabidi nikamwambia. Nikamwambia no, haiko hivyo. Sio kila unachoonyeshwa juu ya mtu unapaswa umwambie. Na ndipo ambapo kanisa limekwama. Yaani kila kitu kabla hakijakaa sawa kimekuwa dhahiri. Na ndio maana tumeshindwa kufikia maono yetu. Tunavuruga mayai kabla hajafika wakati wa kuanguliwa. Ng'ang'ana nalo kwenye maombi kwanza. Huko ndiko upewe maelekezo ya kila kitu ambacho utapewa, kama ni kuomba ama kumpelekea huyo mtu. Shida ni kwamba kuna watu wakiota ndoto usiku anasubiri kucha haraka haraka, kukicha apigi hata mswaki, kituo cha kwanza kiguna njia. Mtumishi, nimeota ndoto ya umetumwa. Wale wasambazaji wa ndoto oye. Umetumwa, nyamaza kimya. Sasa ukija kwangu mimi nitakuuliza, hata kama hiyo ndoto ni nzuri au ni mbaya, nitakuuliza maswali magumu kweli, na unaweza ukashangaa unaondoka vibaya. Kwa nini? Unakosea. Nilikutana na hiyo mtu amenipigia simu tena kutoka mkoa mwingine, nilipomuuliza maswali haya nikamwambia, cha kwanza mpendwa, omba toba, makosea sio sawa. Si tu kwa sababu umeniotea ndoto basi unapaswa uibebe, umeambiwa. Kwa hiyo faida za kunyamaza ukiota ndoto ziko nyingi, nikutajie chache, muda wetu umekwenda. Faida za kunyamaza ukiota ndoto: moja, unapata muda mzuri wa kutafakari, wa kulichambua, wa kuliombea, wa kulichakata ili liweze kukaa katika mfumo mzuri wa kulielewa, na hasa unapomsimulia mtu, kama utapata kibali, uwe umeshajua kwa kina. Kwa Kiswahili kizuri tungeweza kusema unajipa muda wa kulicheua mpaka limeleta matokeo ama limeleta kifaranga. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini ya pili, kuna watu ukiwaambia tu nao wanaanza kulivuruga mapema, kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa na kukushauri vibaya. Kwa ndo maana ni muhimu kunyamaza, kutulia, kuwa na muda wa utulivu. Kwa nini? Kuna watu ukiwaelekeza wanaweza kukupa ushauri tofauti na kile ambacho ni halisia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jifunze kunyamaza. Lakini pia kunyamaza na ndoto ambayo nilikwambia maana yake ya pili ni siri yako na Mungu, ni kuonyesha kwamba umekomaa, umeiva, unafaa, uko tayari, wewe ni mtu mzima. Kwa Kiswahili kingine, kuota ndoto na kuanza kusema, manake huo ni uchanga wa kiroho. Kwa kuna watu mnaweza mkawa na miaka 60, 70, lakini kiroho kwenye kona ya ndoto ninyi ni wachanga. Hebu tupungiane mikono, wachanga wa kiroho, wakubwa wa Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapotoa ama unapoeleza watu ulichoota, yani siri ya kila ambacho Mungu amekuotea, utajikuta ghafla mambo yafuatayo yanatokea. Moja, Mungu hakupi tena ndoto nyingine. Ndoto zinakata. Kuna watu ni mashuhuda ya kwamba kuna wakati walikuwa wanaota ndoto, hawaoti tena. Kwa nini? Ulipoota haukuishughulikia ipasavyo. Ulipoota uligeuza bango la matangazo, ikakata. Kwa sababu nilikwambia ndoto ni utumishi, ndoto ni huduma. Kwa ikakata, Mungu akajua huyu mtu hafai. Angalia, ulikuwa unaota ndoto vizuri, bado zipo. Angalia, ulikuwa unaota ndoto zinatokea, bado zinatokea. Mungu alikuwa anakutumia kwenye hiyo kona. Nini ambacho kimesababisha ushindwe kutumiwa kwenye ndoto? Ni kwa sababu umeshindwa kuonyesha uwakili, uaminifu, utumishi mwema kwenye hiyo kona. Kwa hiyo Mungu ameondosha hicho kitu, ameondosha hicho kipawa. Kwa Mungu hakupi tena ndoto. Ukiota ni zile za kawaida tu, za shughuli zako na za mang'amung'amu ya kawaida. Lakini jambo la pili, hata ukiota unasahau. Unajikuta umeota ndoto muhimu, unakumbuka kuna picha inakuja imepotea, hukumbuki tena kama mwanzo. Kwa nini? Mungu alipokuamini ulishindwa kuaminika. Lakini jambo la tatu, unakosa kuaminiwa na Mungu kuota tena ndoto zilizobeba cha kimungu unakosa. Kwa hiyo Mungu asipokuamini, manake utakosa kupata kile ambacho Mungu amekikusudia. Lakini pia unaondoa upako wa kuota kimungu. Kwa hiyo unabaki na ndoto za kawaida, sio zile zilizobeba upako wa kimungu. Kwa ule upako uliokuwa unakusaidia kuota unaondoka. Kwa unabaki kuwa muotaji wa kawaida, lakini sio muotaji wa faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu alibariki neno lake. Amena. Tukirudi tutaendelea jambo namba 4, alafu kule mwishoni kuna maombi. Kwa kuna vitu kadhaa, lakini kule mwishoni kuna maombi. Kwa hiyo usiondoke kando ya redio yako, kwa sababu yale maombi ndiyo yatakayokusaidia baadaye kujua nini cha kufanya kwenye ndoto za kwako. Usije ukapiga simu tena ukaambia mtumishi, naomba nimeota ndoto hii. Nitakwambia Mungu akubariki. Kwa hiyo tafadhali usiondoke kando ya redio yako, tutaanza mapema dada Poti, na kwenye hilo ninampa hoye. Kwa hiyo tutarudi tena baada ya break ili tuweze kupata hiyo dakika kadhaa, alafu baadaye tutakuwa na muda mrefu wa kuomba kwenye kona ya ndoto. Wacha tuombe kabla ya kupata break. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Asante kwa wema, uaminifu, nguvu zako na fadhili zako. Umekuwa kwetu Mungu, umekuwa kwetu Baba. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu, kwa mbegu hii ambayo Mungu umeiachilia ndani yake. Umeweka msisitizo na mzigo ndani yangu kwa sababu inawezekana kuna mtu amekwama mahali. Tujalie neema ya kumvusha mahali kwa damu na kwa jina lako, ili mwisho wa siku akiota ndoto ajue yampasayo. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu ninamshikilia madhabahuni pako, nikiamini Mungu upo na utatenda kwa ukubwa sawasawa na jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Ndani yako ukisikia msukumo wa kutuma sadaka, namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutapata breki, tutarudi tena baadaye. Amen.